Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa jina naitwa Pastor Dominick M. Massi kutoka Manyara, Tanzania. Naomba tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Zakaria ile sura ya 4 ule mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli akisema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Anasema si kwa nguvu wala si kwa uwezo, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Ndugu zangu, ninataka nikutie moyo. Pale ambapo umesimama kufanya kazi ya Mungu, unahitaji sana Mungu akutie nguvu. Maana kila ujaribupo kufanya chochote unachokifanya, roho ya dini itanyanyuka. Maana wakati mwingine tunapata hatari huku duniani ambako tulitoka katika upagani na hata tukaja katika neema hii ya Yesu. Na tulifikiri kwamba kama tungelikuja mahali hapa tungepata faraja tele na tena tungepata ndugu wa kutushika mkono. Hata tulipoanza safari kuna watu walituambia tulichofanya sasa ni jema, maana tunamtumikia Mungu wa mbinguni. Lakini wale wale ambao walitutia moyo ndio wanaoweka vikwazo mbele. Angalia kila mtu anapoanza huduma, wakati ameanza huduma anaachwa katika mazingira ambako huduma hata haijakaa sawa. Lakini huduma inapofanikiwa wanainuka watu, wanaweka vikwazo, wanaweka mawe, wanakupiga, wanakuonea. Lakini nataka nikuambie, kumbuka neno la Bwana linasema yeye atakutia nguvu. Anasema hutaweza hivi vita vya kidini, hutaweza vita hivi vya watu ambao wa marafiki wataabishaji. Biblia inatueleza ni kwa Roho wa Bwana tunaweza kufanya. Tena Yesu wakati alipoanza huduma alikutana na vita. Wa kwanza aliyokutana nao ni Mafarisayo wakuu wa dini, wanasheria, wale ambao walikuwa wanajua sheria na torati ya Musa, ndio waliosimama kuweka vikwazo mbele ya Bwana Yesu. Ndivyo ilivyo hata watu wa dini. Roho ya dini ni ile ile ambayo ilikuwa imempinga Yesu, ndio inayowapinga watumishi wa Yesu. Angalia hata mitume walipata mateso sana. Wakati fulani Petro alimuinua kiwete kwa jina la Yesu, akamwambia tulicho nacho ndicho tukupacho, kwa jina la Yesu simama uende, na kiwete akatembea. Lakini watu walikuja wakawa wamesimama kuwasumbua kina Petro na Yohana kuambia kwa nini imekuwa hivi. Petro akawaambia hatukutenda hili kwa utauwa wetu wala hatukutenda kwa sababu nyingine yoyote, bali ni kwa jina la Yesu. Jina la Yesu limemuinua mtu huyu, ali amesimama mzima mbele yenu. Angalia sasa yule kiwete alivyosimama, watu walianza kukasirika. Kwa nini ndugu yangu, ukiona ndugu ameinuliwa unakasirika badala ya kufurahi, wakati sisi ni mwili mmoja katika Bwana? Kama ingelikuwa hatari tunaipata nje, basi tungelisema ya kwamba hiyo hatari imetoka kwa watu wa dunia, kwa wapinzani wasiomjua Mungu. Lakini kama hatari inatokea ndani ya kanisa, inatokea kwa maaskofu, inatokea kwa wachungaji, inatokea kwa waangalizi, mnawapiga watoto ambao wanafanya kazi chini yenu. Je, mnamtumikia Mungu? Je, mnamtumikia Mungu? Nachojua ni moja, Bwana atawatetea watu wake. Bwana atawatetea wateule wake, hata mahali popote wanapita, hata kama moto ungekwepo. Ndugu yangu, wewe unayemtumikia Mungu, simama imara umtumikie Mungu kweli kweli, wala usiogope. Bwana atakutia nguvu wakati wa mchana, wakati wa majaribu, wakati wowote, iwe wakati wa furaha, iwe wakati wa vita, usimwache Bwana. Bwana yuko pamoja na wewe. Haleluya.